Wanafunzi wa shule moja katika eneo la Ganze, kaunti hiyo ya Kilifi, wanairai Wizara ya Elimu kuwajengea madarasa ili kuwaepushia hatari ya kuvamiwa na nyoka ndani ya madarasa mabovu wanayosomea kwa sasa. Wanafunzi hao ambao wamedhamiria kujipikia chakula cha mchana karibu na shule hiyo ili kuepuka kutembea mwendo mrefu kwa mankuli, pia wanaitaka serikali kuanzisha mpango wa utoaji chakula kwao.
Hii ni shule ya msingi ya Ranch iliyoko katika eneo bunge la Ganze, yapata mwendo wa kilomita 160 kutoka mji wa Kilifi kuelekea mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Tsavo Mashariki. Hata watoto wadogo wa miaka 6 hawajasazwa na wanalazimika kuamka saa 10 alfajiri ili kuanza safari ya kilomita 5 kuelekea shuleni. Wakiwa hawana viatu, wanafunzi hawa wanakumbana na nyoka pamoja na ndovu katika safari yao.
Nilikuja najafika pale barabarani nikakutana na ndovu wawili. Nilirudi nyumbani kwenda kumuita babangu. Najafika hapo wamepita wameenda hivi.
Na wanapowasili shuleni, hali ni ya kutamausha, ambapo wanalazimika kukalia makuti, yaani mikeka mikukuu inayovutia wadudu na hata nyoka.
Kwa hivyo ninaomba mtulete madawati, maji, chakula.
Mashimo na mianya mikubwa kwenye kuta za darasa hutumiwa kama njia ya kutorokea pale nyoka wanapowashambulia.
Kwa sababu hakuna njia ya kuzuia wao kuingia na kutoka hapa shuleni, hasa wakati wa kiangazi kama sasa. Wao wanatembea usiku na kutafuta chakula.
Wanafunzi hawa hushinda shuleni hadi wakati wa jioni wakizongwa na makali ya njaa, kwani shule hii haina mpango wa utoaji chakula kwa wanafunzi.
Mtoto naweza kula alafu asubuhi akawa hatapata chakula, akaja hivyo shuleni. Wala wakati wengine naambiwa shida kwa mtoto wako analala shule sababu ya njaa.
Baadhi yao wameanzisha mradi wa kujipikia chakula vichakani karibu na shule ili kupata riziki ya siku.
Wale ambao hawakuchanga, si kama marafiki sisi tunawaita, tunakuja kula pamoja, alafu tukimaliza tunaenda darasani.
Shule kama hii hapa ndani ya Ganze niko na shule takriban 40 ambako siko hali hii hii, na ni jambo la kusikitisha kwa sababu mimi na takriban shule za msingi 165 na kila shule ina mahitaji yake tofauti tofauti. Mimi ninajaribu kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba kiwango kikubwa tunakitumia kwa elimu, lakini zile pesa ambazo za miundo msingi ambazo tuko nazo ni kama takriban milioni 67 hivi. Hasa milioni 67 tukianza kugawa sehemu tofauti tofauti inakuwa ngumu.
Lakini licha ya changamoto hizo, shule hii iliyo na wanafunzi 238 na walimu 6 ni miongoni mwa zile zinazonakili matokeo bora kwenye mtihani ya kitaifa katika kaunti ndogo ya Ganze, ambako iliibuka ya 10 kati ya shule 160 kwenye mtihani wa mwaka jana wa darasa la 8. Nikiripotia Dira ya Magwiji, jina langu ni Sarafina Robi.